Sinivaa hata hivi.
Hata hizo hizo. Ah, au acha hivyo.
Ndaro vipi? Hapa sio nyama.
Hapo uhakika, hapo ndo umewaka, sio kama unavovaga vingongo kama unaenda kanisani, sio wapi. Hapo umewaka.
Tunakamata akuje.
Uhakika.
Lakini tufanye mipango yetu ile ile. Tangulia wewe mbele kwa sababu ni mrefu. Hata likija lungu lianze na wewe.
Wewe mbona sasa mambo malungu, yani cheki na wewe ndio utapokuja ushindano. Wewe unawaza negative, unawaza malungu, wewe unawaza ajali siku zote. Hata shule itakushinda.
Basi baba, kumbe ni mwoga wa marungu.
Sio mwoga malungu, ukweli unasemwa na unamweka mtu kuwa huru. Tangulia mbele wewe sasa.
Umepigwa vile basi.
Nakufundisha kazi unaita jeuri. Kwema.
Acha wizi bwana, tumwambie. Eti we dada. We dada.
Eh.
Hii simu ni yako?
Iko wapi?
Hii hapa. Ndaro, unataka upeleke wapi simu ya watu?
Nilikuwa nazo mbili. Asanteni mwa, nilikuwa nazo mbili.
Ni ya kwa? Ni simu yako kweli?
Nilikuwa nazo mbili kakaangu. Asante sana. Zilikuwa nazo mbili, sio hata imeangukaje yani. Mawazo.
Okay basi. Au
Au basi
Asante mwa.
basi acha tu ni ya kwetu.
acha tu, ni ya kwetu.
Kai. Mtu mwingine kai na akili. Kupima na imani tu saizi hapa ione. Kai imetumwa ile.
Utaanza wote.
Karibu, karibu.
Anakuja.
Karibuni.
Alafu tulikuwa tunashinda naye kila siku. Huu dongo. Huu dongo una meza wengi.
Ni ngumu hata kuelezeka kwa kweli. Dadangu,
Be.
japo tumekuja kwa kuchelewa, utatusamehe sana. Taarifa zitufikia kwa kuchelewa sana, tukasema sio mbaya, nikampitia mwenzangu hapa tuwete hata salamu zetu za pole. Najua itakuumiza kwa sababu tumekuja nje ya muda ambao ulitarajia. Tulitamani sana tufike mapema, tushiriki na wenzetu walivyokuja hapa, tusafishe mwili kwa pamoja, tumuhifadhi kwa pamoja. Lakini cha ajabu tumekuja tumechelewa hivi. Najua matatizo yanamkuta kila mtu, leo kwako, kesho kwetu. Poleni sana na msiba.
Msiba gani?
Au basi acha tu, hamjafiwa.
Au basi acha tu, hamjafiwa.
Hebu njooni kwanza, njooni.
Mama, au basi hamjafiwa.
Acha, acha.
Mlikuwa mmeletea uchulo waone vile.
Hamjafiwa. Acha.
Ovyo.
Mangi. We Mangi uko wapi?
Hayupo, ametoka. Karibuni.
Upo wewe? Ashahonga duka. Nilijua tu Mangi hawezi kutoboa. Yaani kama siku mbili tu ashahonga duka. Amekuachia wewe, amekupa.
Samahani, niwasaidie nini?
Yaani unauliza wateja hivyo. Ongea vizuri na wateja wewe, wewe sema toka nje kwanza.
Samahani, niwasaidie nini?
Wewe unakunywa nini?
Soda.
Leta soda 4.
Soda gani?
Zozote unazoona wewe zinatufaa. Wewe leta bana, sisi ni wanaume. Wanaume wachagua aina ya soda.
4.
Sifa mwanaume, leta soda 4. Sifa mwanaume anakunywa chochote kinachokuja mbele yake.
Na kweli hata hujakosea.
Iwe damu, iwe nini, dieseli. Weka hapa tunafungua si wenyewe, weka tu hapa. Tuone hizo. Mbona umechanganya hivi rangi? Rangi moja sisi ni kitu kimoja. Yaani zote kama ni nyeusi zote ziwe nyeusi. Kama ni ya rangi hivi zote ziwe rangi hiyo. Sio kuchanganya.
Lakini si umeniambia zozote kaka.
Lakini zifanane. Wewe chagua kati ya hizo zipi zifanane. Eta soda wewe tunywa hapa. Tunakuungisha unaita mdomo.
Mdomo huo, mdomo huo.
Ndaro.
Hizi hapa.
Ah, okay.
Nikalete opena.
Ngoja kwanza, mbona kurupuka? Au ndio ulikuwa unakurupuka bado mange kuhonga ili duka? Sasa hapa tunakula na kitafunwa gani?
Kuna maandazi.
Ehe.
Kuna mkate.
Ehe.
Hivyo tu maandazi, mkate.
Mandazi, mkate.
Hamna hata biskuti biskuti.
Zipo.
Achana nazo.
Leta ndizi, tuko wawili, leta ndizi mbili.
Nne bwana, hapa nne hapa.
Ah, leta mbili tu, ndizi mbili.
Hizi hapa.
Okay.
Maji ya kuoshea hayo hapo.
Sawa, haina shida, haina shida. Tutaosha tu na hadi kuoga tutaoga.
Kwanza hii soda gani? Ngoja niangalie expiry date. Mbona hata haina? Hem, soma mwenyewe.
Hii mbona ku expire bado mpaka 2025.
Ah, hii bado, hii kweli. Hivi hizi shilingi ngapi hizi?
Hizo 500.
Hata huyu na aibu. Hapa si wameandika hapa 350 ml. Yaani mule kwa 350, eh?
ML yani mle.
Hapana, huo ni ujazo wake.
Ujazo gani?
Ujazo hapa ameandika 350, yani mle. Mle kwa 350. Kweli?
Ndio.
Hapana, kaulizeni maduka yote. Hii hapo ni ujazo, bei yake ni shilingi 500.
Ah, na hizi ndizi za wapi? Za Bukoba au za Tandika hizi?
Za Bukoba.
Ah.
Basi.
Mbona ndogo hivi shilingi ngapi?
Hizo 250.
Aya. Maduka mengine ni 150.
Hapana.
Hapo tuelewane. Hizi mimi nishazoea 150, kuna kubwa zake za ambazo ni kubwa big ndio zinakuwaga 250.
Alafu kwanza hii sio ndizi. Utu ni tutoto twa ndizi. Ndizi imejifungua ikazaa tu ndizi twa hivi. Ndizi huwa ni kubwa.
Ni kweli?
Jamani, hizo ndizi ni shilingi 250.
Acha usiongee. Ndaro. Hizi hazifai. Soda zina sukari, ndizi zina sukari. Au basi mama, rudisha soda zako, rudisha ndizi zako. Ndaro tuondoke.
Toa maana vyote vina sukari, haviwezi kulika hivi.
We, sogea. Kaa, kaa chini, kaa chini kabisa.
Vipi?
Kaa hapa. Kaa chini.
Unamkamata msanii? Kamanda, vipi? Mbona kama unaondoka naye? Njoo itakuwa hajui BASATA.
Bwana, kaa chini wewe. Nimekwambia kaa chini.
Mwachie bwana, mwachie. Mbona mshika mtoto wa watu, mwachie. Mwachie Sasa unamshikia nini mtoto wa watu?
Tena wewe ndo nilikuwa nakutaka. Wewe si mtu mzima wewe.
Mimi mama akiniuliza nimwambie mtoto wake yuko wapi?
Wewe si mtu mzima kabisa, unajua utafutaji ulivyo wa shida.
Hata kama
Mimi hapa nimetoa vitu tena ni mdada wa watu napambana nipate viela vyangu. Eti mnataka muondoke, hizi ndizi mimi nazipeleka wapi?
sasa Sela ashasema zina sukari, sasa tunazilaje zote zina sukari?
Aloniagiza nitungue huko kwenye mti nani? Si nyie hapo hapo.
Ah bana, sisi tuondoke zetu bwana.
Mwenyekiti wa vijana, samani.
Sasa mwenyekiti wa nini tena kwenye hili swala si linaisha tu?
Samani njoo mara moja. Samani. Ah, vijana ni wasumbufu sana. Wakataka ndizi. Mimi nikachukulia ndizi mbili, wakaanza, kachukua soda. Hii soda gani? Mara ina expire lini? Maneno maswali maswali yakawa mengi. Mimi nikasema tu hapa kuna walakini. Nimewavumilia, wamefika kwenye ndizi za Bukoba za Tandika. Hivi kuna ndizi za Bukoba na za Tandika? Ah, kama sio wababaishaji ni nini? Mimi nimewajibu tu vizuri. Sasa hivi wanaanza kuniambia, ah, kwanza vitu vyote vitamu. Siwezi kunywa soda tamu na hii ndizi tamu. Bora tuondoke. Acha tu. Wameondoka. Hivi hawa watu hivi si wana masiala na biashara yangu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Kweli?
Tulia kwanza, ehe.
Ii, jamani udada. Mwenyekiti, hivi kumbe mtaa wako ndo unakutana makesi ya ajabu ya uongo uongo kama haya?
Kweli, sio kila aliyekuwepo jela na makosa. Yaani mtu wako ndio na watu wanaodanganya hivi, watu wao
Kwanza nataka kujua nyie ni wakazi wa wapi?
wa Dar es Salaam.
Dar es Salaam kubwa sana hii. Sehemu gani?
Ah, kwani hizi sura ni ngeni machoni kwako?
Naomba kitambulisho.
Kitambulisho vipi? Sio wenyewe tuanze kujitambulisha bila
Nasema nataka vitambulisho.
vitu vyote vilivyokuwa kwenye kitambulisho vipo hapo.
Kichwani.
Kwa hiyo nyewe wajuaji sana, si ndio hivyo?
Yaani vitu vyote sisi tunaweza kujitambulisha. Kwa hiyo hatutaki kubeba mizigo.
Sasa cha msingi, kama hamna vitambulisho na hamtaki kujitambulisha, tenda kujitambulishia polisi.
Kwani uamini kama sisi ni Watanzania?
Ndaro, tulia. Mwenyekiti, ninajua wewe ni mtu mzuri sana.
Nini sasa? Nini sasa? Nini?
Tulia!
Nini sasa?
Nimejaribu kuomba vitambulisho mmeshindwa kutoa, mwenzio ameshakimbia.
Mimi na utambulisho mwingine.
Kila utambulisho nilioomba hujataka kuna nini na umeleta vurugu mtaani kwangu.
Na utambulisho mwingine huu hapa.
Sawa? Upi uonyeshe? Uko.
Tanzania. Unampiga mzalendo, nikusema kwa rais. Mama!